Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata.
Kuna namna mbalimbali ambazo ma DJ wamekuwa wakipiga mziki na kuwa na staili za aina yao pindi wanapokuwa wanapiga mziki. Wamepita ma DJ wengi, alikuwemo Omi Crazy ambaye alikuja kwa mtindo wa kuhype, kwa maana ya kwamba kupiga kelele nyingi anapokuwa anapiga mziki wake. Alipata time yake, alipata trend yake kwa wakati wake. Akaja DJ Romy Jones kutoka WCB Wasafi ambaye pia ni official DJ wa Diamondplatnumz. Alikuja na style yake ya namna ya kupiga mziki, lakini alivuma zaidi kwa slogan yake ya awote awote, nafikiri kila mmoja alikuwa anamfahamu. Lakini pia alikuja DJ Joozey ambaye pia naye alikuwa na namna yake ya kupiga mziki na kucheza, ambao pia ikampa trend kubwa na kuwa DJ mkubwa, DJ maarufu. Na baadaye pia akaja hivi karibuni tumemshuhudia amekuja DJ ALLYB ambaye alivuma sana kwa staili yake ya namna ya kusherehesha na kupiga mziki kwa kipiga mirudhi mingi, na ndo staili ambayo ikawa imemweka mjini na kupata mashavu ya kushirikishwa pia na baadhi ya wasanii kadhaa ambao ni wasanii wa Bongo Flava. Lakini hii ni mpya, ni yake tofauti sana. Huyu anaitwa DJ Misso Misondo ambaye amekuwa akitrend kwa sasa mitandaoni. Kama unaona, kuna ametengeneza namna ya yeye kupiga mziki. Huo mziki ukiangalia anapiga mziki wenye tempo ya juu kabisa. Ni kama singeli fulani, ukizingatia, ukijaribu kuangalia hiyo tempo, lakini ameweka design ya watu ambao wanakuwa wanacheza kama ni watu wazee hivi, alafu wanaishi maisha ya chini sana, wanavaa nguo loko, yani ni kwamba ni wazee wa mtaani, ambao wana maisha fulani ya kimaskini, lakini wanakuwa wanacheza. Lakini hao ukiwatazama vizuri sio wazee, ni vijana, ila wamechukua hiyo character ya wazee. Lakini nafikiri pia unaweza ukaona namna ambavyo wanafanya. Tukupe nafasi kidogo, unaweza kusikia, alafu pia unaweza ukatoa maoni yako, ukacomment pia na kushare. Asante.
Umepigaje hapo?
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.